OSTV kwa ajili yako.
E bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, kama tulivyokuambia, maiki na kamera ya OSTV Tanzania leo ipo katika mji wa kitalii Mikindani Mtwara, na hapa tupo katika jengo kubwa la kihistoria linafahamika kwa jina la Old Boma. Kuna mengi ya kuyafahamu ili tupate faida kuhusiana na mji wa Mikindani, lakini pia kuhusiana na jengo hili la Old Boma, na tupo na mheshimiwa hapa, yeye atajitambulisha ni nani. Habari yako?
Yes, safi sana, habari yako?
Fresh. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hassan Mohamed Ndondi, ni HR wa hapa Old Boma Mikindani. So kihistoria, kifupi tu, hili jengo lilianzishwa na Mjerumani katika mwaka 1895, na kuna kipindi ambacho Mjerumani ambaye alikuja kutumia kwa ajili ya kujihami, na pia ilikuwa inatumika kama ni main office yao kwa ajili ya mikutano yao pia. Pia ili jengo pia kutoka Mjerumani pia Mwingereza lilitumia katika shughuli zake pia, na pia sisi tulipopata uhuru tulitumia ili jengo katika shughuli mbalimbali, na kikapita kipindi fulani cha miaka 90 ili jengo likawa halitumiki sasa. Kuna bwana mmoja ambaye anaitwa ni Brian Curry ambaye ni mshirika mkuu wa shirika la Trade Aid ambao lipo makao makuu yake lipo Uingereza. Alikuja akaingia mkataba na serikali ya Tanzania kuanza kulifanyia marekebisho. Kwa hiyo mpaka mwaka 1996 wakaanza kuifanyia marekebisho, renovation, na kuja kukamilika mpaka mwaka 2001 kuzinduliwa kwa sehemu ya hoteli na ni hoteli ya mafunzo. Kwa hiyo sisi tuna ni hoteli na ni hoteli ya mafunzo kwa maana kwamba tuna provide mafunzo kwa wanafunzi wetu ambao wa around Mtwara. Ni kama ni VETA tu. Kwa hiyo tunatoa mafunzo na ni hoteli pia, kwa kama tunasema hoteli kuna huduma mbalimbali ambazo zinapatikana, kwa maana kwamba maradhi ya vinywaji pia vinapatikana hivyo. So kikubwa tunakuwa tunawakaribisha Watanzania na Mtwara kuja kuifahamu historia. Kuna historia kubwa sana ambayo ipo hapa Mtwara kwa jengo la Old Boma Mikindani. Kwa maana kwamba ukiingia humu ndani utakuta ukaona majengo Livingstone alikuwa anafikia wapi, Nyerere chumba chake kiko vipi, na tuna makumbusho ambayo ni bora sana kwa huku mkoa wetu wa Kusini. Kwa hiyo kikubwa tunakaribisha Watanzania wa Mtwara kuja kuifahamu historia yao pia. Yes.
Kwa Watanzania wakazi wa Mtwara, namba zipoje jinsi wao wanavyojitoa kuja kutembelea?
Namba sio kubwa sana kwa maana kwamba Watanzania au Wanamtwara tunakuwa na ile dhana kusema kwamba okay, Old Boma ni sehemu ya wazungu, kitu ambacho si kweli, kwa sababu hata kama ukija hapa ni price zake, kama mheshimiwa wewe umeona, ni price ambazo ni reasonable kabisa, ni za chini sana. Soda, vinywaji, swimming pool. Swimming pool ambayo sisi tunalo hapa ni kubwa kwa kusini huku, hakuna swimming pool kubwa kama hilo, na ni nzuri, treatment zake zipo. Kwa hiyo ni namba almost inakuwa ni sio kubwa sana kulinganisha na wenzetu wazungu ambao wanakuja na kushangaa kuona kwamba sehemu ambayo tumehifadhi mzuri na sehemu ambayo kwamba watu wakija wanaweza kufaidika kwa kupata historia ambayo ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunakuwakaribisha, tusiogope, hivi ni vitu vyetu sisi sote, kwa sababu sisi hapa kuingia ni free, ni bure kabisa, ila utalipia tu service ndogo ndogo kama kupata soda, utaogelea, utapata chakula na vitu vyote ambavyo ni vyakula, soda ni bei yake ni ya chini kabisa.
Lakini kama kuja kujifunza tu yale mambo ambayo yanapatikana ni bure.
Ni bure kabisa, ni bure kabisa. Sisi hatuchaji mtu yoyote, kwa sababu hii tunasema hii kitu ni cha Watanzania, hiki kitu ni cha Wanamtwara. Kwa hiyo ukija hapa kujifunza ni bure kabisa, ila tu utachangia kwa maana mimi nataka nichangie kinywaji, nataka nichangie chakula, nataka niogelee. Safi sana, inakuwa hivyo, inapendeza.
Wakati tunazunguka zunguka tumekutana na sehemu kama andaki. Hem, tugee kidogo historia lile andaki ambalo linapatikana ndani ya Old Boma.
Yes, lile andaki kuna scenario kama mbili. Kitu cha kwanza inasemekana kwamba lile andaki lilikuwa ni sehemu ya kujihami. Kwa hiyo tunasema kwamba sehemu yote ya kijeshi lazima kuwe na andaki. Kwa hiyo sasa lile andaki lilikuwa linatumika kwa maana ikitokea vita walikuwa wanajificha pia. Na kwa inasemekana pia kwamba lile andaki lilitumika kama ni kisima sasa. Kwa maana kwamba kulikuwa huku ukiangalia kunakuwa na system ya maji ya mvua. Kwa maana mvua ikinyesha ilikuwa inatumia maji yanakita yanaenda chini. Kwa maana kwamba kile kinatumika kama kisima pia. Kwa hiyo sasa Kutokana siku miaka ilikuwa hivyo ilikuwa inaenda, ilikuwa jengo halitumiki. Tukaona okay, sawa, walivyoanza kurekebisha katika miaka ya 96, kwa sababu tunasema hii tunataka liwe kama hoteli sasa. Itakuwa sio vizuri sana tukiacha hii sehemu kuwa wazi. Ni bora tuweke alama kuwajulisha kwamba Watanzania kwamba hii sehemu ilikuwa inatumika 1 2 3. Kwa hiyo tukaamua kuicover kiusalama zaidi, kwa sababu unaweza kusema kwamba tuliache wazi, tuliangalia kwamba wanafunzi hapa tuna wanafunzi ambao wanasoma wanaweza kaingia, kuna watalii ambao wanakuja kutembelea pia wanaweza kadumbukia. Kiusalama kabisa tukaamua bora tupakave. Yes, hiyo ndio shule fupi hapa.
Old Boma inapatikana Mtwara, eneo la Mikindani. Faida gani ambao wanaipata wakazi wa Mikindani kupitia Old Boma ikiwa kama sehemu ya utalii?
Yes, faida ni kubwa na ni nyingi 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 sana. Kwa maana kwamba kiuchache sisi kama nilivyosema Old Boma Mikindani ni vocational training hotel kama ilivyokuwa ni VETA. Ila sisi tunatofautiana kidogo na VETA kwa maana kwamba sisi au hii Trade Aid lengo lake kubwa ni kuwasaidia vijana kupata elimu, na elimu ambayo inatolewa ni bure kabisa, ni free on charge. Kwa maana mwanafunzi anapata malazi, anapata chakula, anasoma. Baada ya kusoma anapata nini? Ajira. Kwa maana angalia kwa sasa hivi tuseme kwamba ajira ni ngumu sana kupatikana. Vijana huko wa kusini ni tumekuwa ni tupo nyuma sana kielimu. Kwa hiyo sasa ili shirika limekuja kusaidia sasa kuwafanya hamasa, kuleta hamasa kwa wanafunzi au wana Mikindani kusoma na kupata ajira kwenda sehemu mbalimbali. Kwa maana sasa kwa mfano sasa hivi ukizungumzia tumehitimisha zaidi ya wanafunzi 200 wapo mikoa tofauti tofauti na ni watu wakubwa sana. Ukienda Mbeya, ukienda Arusha, even hapa Mtwara. Pia ukitembea mahoteli mengi utakuta wanafunzi ambao wametoka hapa hapa Mikindani. Kwa hiyo ni faida mojawapo kwamba wanafunzi wanapata ajira pia. Na kitu kingine, majumba ya kihistoria, kama ukikuwa kama mchunguzi ukiangalia kule Bagamoyo, ukiangalia Kilwa, kuna majengo mengi sana ambayo yapo lakini hakuna marekebisho yoyote ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo sasa kama shirika limejitahidi kusaidia yale majengo yasibomoke kabisa, kutopoteza historia yake au kutoipoteza hadhi ya mji wa Mikindani kama ulivyokuwepo zamani. Sawa. Kwa hiyo sasa tunakaa na wao wazee wetu wa Mikindani, tunakaa na serikali, tunaangalia jinsi gani, mikakati gani ambayo tunaweza kuisaidia mji wa Mikindani kuwa kurudisha kama zamani. Kama sasa hivi tunasema mji wa Mikindani mwaka 2018 kama sitakosea ulizinduliwa kama kuwa mji wa kihistoria kama ilivyokuwa mji wa Zanzibar au Bagamoyo. Hiyo ni faida kubwa sana kwamba kwa Mtwara kuna mji ambao wa kihistoria ambao unajulikana kimataifa. Yes.
Na kwa kumalizia, unamwambiaje Mtanzania mkazi wa Mtwara kuhusu kutembelea Old Boma Mikindani?
Kwa kumalizia tu mimi napenda kuwashukuru japokuwa kwa uchache wao ambao wanakuja, ila tunawaomba waje kutembelea kwa sababu hivi vitu ni vyetu sisi. Kama hatutaweza kuvihifadhi, kuja kutembelea, kuja kupata elimu, vitapotea, afu wenzetu wazungu watakuja watatupika. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana Watanzania wakaje, tusije kutukana na uoga kwa sababu kwamba hii sehemu ni wazungu tu. Hapana, tuna historia kubwa sana na historia nyingi sana ambayo kwamba sisi tunabidi tuisome, tuitambue ili tuweze kuhusishana kwa vizazi vyetu vya baadaye. Kwa sababu historia ipo. Kama mimi ni kijana tu kikiwa ni sitaisoma, sitaweza kumrithisha kijana wangu wa baadaye. Kwa hiyo tunawaomba vijana waje wapate elimu, wapate huduma ambazo zinapatikana hapa, ni free na ni reasonable price kwa kweli.
Shukrani sana.
Asante sana mheshimiwa, karibuni sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.